Naam, 23 mwezi ni wa 11 mwaka 2018. Mtazamaji ujambo na karibu hapa kwenye West TV Staftahi, burudani na sanaa. Kama tunavyofanya kila siku ya Ijumaa, tunakuletea wasanii na pia kuweza kufahamu mengi kuhusiana na kazi zao papa hapa kwenye West TV, kuweza kuhakikisha unafahamu mengi kuhusiana tu na kazi zao na pia weze kutufahamisha tu ni vipi wameweza kuhustle na kufikia walipo kwa sasa. Shukran sana mtazamaji, siku zote kuichagua West TV kuwa ndo runinga yako unayoienzi kabisa. Tunakupatia burudani, pia tunakuelimisha mengi tu kuhusiana na masuala yanayojiri katika taifa hili la Kenya, pia kwenye rubaa za kimataifa, kukushirikisha tu kama kawaida kwenye ukurasa wa Facebook West TV, kwenye Twitter @WestTV_Kenya, nambari ya SMS ni 22833. Karibu sana, tuwe pamoja hadi tamati. Jina langu ni Eric Lumbasi, niko pamoja na Hiran Mugaisi kama kawaida upande wa pili kuhakikisha upeperushaji unakufikia kwa njia iliyo shwari kabisa. Ameweza kufika hapa kwa mara ya kwanza, ni mwanamuziki mtajika sana, jina kubwa Elizabeth Chetambe ambaye ameweza kufika hapa. Tutakuwa tukifahamu mengi kuhusiana na kazi zake. Anaimba nyimbo za Injili, umeweza kutizama pale moja, tutakuwa tukifahamu tena nyimbo zake na utunzi wake, pia uweze kufahamu mengi. Wewe kama uko chini pia ataweza kukuinua moyo. Kumbuka Ijumaa hii pia unaweza kuwa unapitia masaibu mengi katika maisha. Yeye atakuwa hapa kuweza kuzungumza naye moja kwa moja. Shukran sana mtazamaji, karibu tuwe pamoja hadi tamati. Karibu sana Elizabeth Chetambe.
Asante.
Kwa mara ya kwanza najua nimeweza kutambulisha jina, labda kama unaweza tuambia Elizabeth Chetambe ni nani, anatokea wapi katika taifa hili la Kenya?
Mi naitwa Elizabeth Chetambe ama ukipenda unaweza niita Elizabeth Karani. Karani ni mume wangu.
Naam.
Mimi nimeokoka, mimi ni mama, mimi ni mke, naimba nyimbo za Injili. Mimi natoka Western Kenya, Bungoma County, Naitiri, mahali panaitwa Sirakaru.
Aha. Naam, kwa yule ambaye anakutizama sasa tena atashangaa ni vipi uliweza kuanza aje masuala ya muziki, kuanza kuimba uimbaji.
Nilianza kuimba wakati Mungu alinipatia nyimbo za kuimba. Wakati Mungu alinipa nyimbo na nikaona amenipatia nyimbo mingi. Nikaona hizi nyimbo si za kujiwekea sababu nimepewa nyimbo mingi kiasi hicho. Nikaona hizi nyimbo lazima Mungu anataka niimbe kwa ajili yake, niimbie watu wake.
So ilikuwaje? Hiyo ni baada ya kuokoka ama ilikuwaje tu Mungu akakufunulia ma?
Tangu niokoke, niliokoka nikiwa high school. Tangu niokoke nimekuwa nikiimba na participate kwenye kwaya, naimba kwa praise and worship, hivyo hivyo.
Yeah.
So nimekuwa nikiimba nyimbo za watu, nyimbo za watu kwa miaka mingi, hadi wakati Mungu alinipatia nyimbo zangu mimi mwenyewe, ndio nikaweza kuanza kuimba professional singing.
Yeah.
Yeah.
Aha. Kuimba, unajua wengi sana wanasema oh, nilianza hapo mapema. Wewe masuala ya kurekodi sasa ukajuaje ndo ulikuwa unaimba za watu ukaamua sasa imefika wakati wacha niingie studio nianze kurekodi zangu. Ulifikiaje wakati huo?
Ni wakati Mungu alinipa nyimbo na nikaweza kuziunganisha, akanipa nyimbo na nikaweza kuziunganisha pamoja, nikaona ni wimbo full, a full song. So wakati nilikuwa na kadhaa, nikaona hizi nyimbo zimekuwa mingi, nikaona hapo the best thing ni kwenda kuziproduce.
So ilipitia ni kupitia ndoto, kupitia ufunuo upi ndio uliweza kufunuliwa na Mungu?
Nyimbo. Nyimbo mi hupata nyimbo sometimes. Wakati mwingine nikilala, naweza kuwa nimelala, alafu niote nikiimba. Na wakati naota nikiimba, ninaamka nikiwa na huo wimbo. So nikiamka nikiwa na huo wimbo mimi nauandika ama naurekodi na simu. Kuna wakati naweza pata wimbo nikiwa njiani, kwenye njia nikitembea. Hata nikiwa kwenye matatu mi hupata nyimbo zangu hivyo.
So kuanza kurekodi ulianza mwaka upi?
Ni mwaka huu.
Mwaka huu? Kufikia sasa ni nyimbo ngapi? Nimeona una nyimbo nyingi kadhaa sana. Hiyo speed umekuja nayo si ya kawaida.
Nina album moja ina nyimbo 6.
Yes.
Yes.
Zote ni umezirekodi mwaka huu zote?
Zote ni za mwaka huu, niliingia studio nazo zote 6.
Mm.
Nikatoa audio mwezi wa 6, nikafanya video mwezi wa 8.
Yeah. Mhm. Hey, fedha, fedha, hela, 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 hela ulitoa wapi? Unajua kwa wanamuziki wengi nimekuwa nao hapa kwenye burudani na sanaa wanasema hela ndio imekuwa issue. We nyimbo zote sita ukazipigia audio, ukapiga video mara moja. Wa. Mm.
Pesa ni challenge kwa muziki, kwa sababu ndio uingie studio hata kufanya audio unahitaji pesa.
Mm. Naam.
Hata kwenda kufanya hiyo video unahitaji pesa, hata kutoa copies za CD na kila kitu unahitaji pesa. Lakini mimi Mungu amenisaidia, at least nafanya kazi. So kwa sababu nafanya kazi, mimi huamua, nikiamua mshahara wa mwezi huu nitauweka kwenye muziki na pengine nipate some support, pesa ingine kidogo, hata kama ni kuomba kwa my sisters or wherever wanisaidie, nitawarudishia.
Mm. Mm. Mm.
So inakuwa ni rahisi sababu ninachukua mshahara wangu wote na dedicate kwenye muziki, alafu najazilia na pesa zingine za kusaidiwa, maybe nirudishe baadaye.
Mhm. Mhm. Tukiangazia utunzi wako, umeweza kusema unafunuliwa. Unaimba, nimeona wimbo zote ni lugha ya Kiswahili. Aha, unazirekodia wapi? Recording studio.
Mi narekodia Nairobi.
Mhm. Mhm. But ulisema ni mzaliwa wa huku, mbona huku hakuna studio ama inakuwa aje?
Studio ziko na ni nzuri sana, lakini mimi mwenyewe ni mkaaji wa Nairobi.
Eh, yeah. Aha.
Kazi ninafanya Nairobi. Kwa hivyo inabidi recording yangu juu wakati kuishi ninaishi Nairobi.
Aha.
Kwa hivyo unapata hata nyimbo zangu itakuwa ngumu sana nitoke huko nisafiri kuja huku sababu hata producers wa huku siwajui.
Mm. Mhm. Mhm.
So ndio sababu recording yangu nimefanyia huko.
Mhm. Mhm. Kuweza kutafuta producer ambaye anaingiliana na mtindo wako. Mtindo wako huo kwanza unaweza udefine aje mtindo wako wa kuimba?
Sijui, mi najua naimba worship song sababu sijui mtindo sana sababu mimi nyimbo zangu vile naziimba, Mungu akinipatia tune, mimi naimba exactly vile iko.
Ah, yes. Mm. Mm. Mhm.
Huwa sikai chini ni define niseme nitaimba hivi ama nitaimba hivi, but tune ikikuja ya wimbo naimba hivyo hivyo vile imekuja.
Mm. Mhm. Producer wako sijui kama huwa anakupatia wakati mgumu wakati unaenda kurekodi wimbo wako. Unajua kuna producer anataka ufanye hivi, wewe mwenyewe unataka ufanye hivi ndio wimbo wako ukue katika design fulani. Sijui wewe umeweza kupatana na producer wako, umefanyia wimbo zote kwa producer mmoja ama ni kadhaa?
Nimezifanya na producer mmoja, ni mmoja.
Mhm. Ilikuwaje kuweza kufanya kazi naye na akakubali mtindo wako ambapo unafanya kazi naye na kurekodi jinsi unataka?
Producer wangu hana issue sababu wakati wa kwanza mi niliingia studio sikuwa nimewahi ingia whether kufanyia mtu backup ama nini, it was my first time.
Mm. Mhm. Yes.
So wakati nimeingia studio kwenda kurekodi nyimbo, nilienda nikaziimba na backers na akazisikiza. Wakati alizisikiza akazifanyia programming. So akanipatia hizo recordings niende nijaribu kuimba nazo. Wakati nilijaribu kuimba nazo zilikuwa na modifications but ni kidogo sana, zenye mimi sikuona zikiwa ati ni za shida. Kwa sababu ilikuwa ni mpangilio tu, sometimes maybe nilikuwa naimba wimbo line moja, backers wana back na ingine, moja ingine. Yeye alikuwa anataka sometimes tuiweke nirudie mara mbili. So nikaona sio shida na nikaenda nikakaa chini nikaimba na hizo beats nikaona ziko sawa kulingana na vile alikuwa ameprogram. Kwa hivyo sijakuwa na issue na yeye.
Mm.
Mimi generally huo muda nimework na yeye amekuwa sawa.
Mhm. Tukiangazia nimesema ELIZABETH CHETAMBE ni jina kubwa. Bila shaka lazima ilikuwa linafahamika sana. Ukiangazia pale sasa kwa mauzo ya wimbo wako baada ya kuweza kuzitoa zimeweza kukubalika vipi na wale ambao ni mafans wako?
Fans wangu wamepokea nyimbo vizuri, especially watu wamenijua nimekuwa nikiimba. Watu tulisoma nao high school wanajua.
Yes.
Mimi nilikuwa mwimbaji na kwenye shule ya upili nilikuwa naimba kwenye kwaya na praise and worship. Hata nikiwa college bado nimekuwa mwimbaji. Kwa hivyo wakati nimeimba nyimbo zangu, nimekuwa na fans wa kuzifurahia. Wengine hata wamesema nimechelewa kuimba.
Kwa sababu walikuwa wananijua kama mwimbaji.
Mhm. So imeweza kufikia wengi sana licha ya kuzitoa tu mwaka huu peke yake.
Zimefikia watu wengi na ninafurahia Mungu.
Aha. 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 Asante sana mtazamaji, bado niko naye, zidi tuma jumbe zako hapa kwenye 22833, nielezee uko wapi na kama una swali kwake Elizabeth Chetambe ambaye ni msanii ambaye yuko hapa kwenye studio pia, tutazidi kufuatilia kwa karibu tu. Tukiweza kuangazia kuweza kushoot video zako pia umeweza zishutia Nairobi?
Nimeshutia Nairobi.
Aha. Na labda sijui kama in future unapania kuweza kufanyia kazi sasa huku nyumbani ama wewe umegwama huko kabisa kabisa.
Nikipatana na producer anaweza nifanyia production nyumbani, sita mind, sababu kuna nyimbo napanga kufanya za Kiluhya, na wakati mwingine wakati unaimba nyimbo kama hizo unapata hata shooting yake na nini inatakana, ukipata mahali kama nyumbani nyumbani hivi inakuwa ni vizuri na ni vyema.
Mm.
Kwa hivyo nikipata producer anaweza nifanyia kazi huku na tushikane vizuri tufanye kazi, mimi sitakuwa na shida.
Mhm. Mhm. Mziki wa gospel unaweza kuangazia vipi katika taifa hili la Kenya kwa sasa? Najua kuna wanamziki wengi ambao wameingia sana, wakiwemo nyinyi ambao ni upcoming tunaweza ita katika mziki huo wa gospel.
Aha.
Uko vipi sasa ukilinganishwa na labda na zile za kitambo, wale wasanii wa kitambo?
Kuna tofauti. Nyimbo za kitambo kuna vile zilikuwa zinaimbwa. Hata kama haujui exactly muziki ni nini, lakini kuna vile hizo nyimbo zilikuwa zinaimbwa, nyimbo za kina Chibalonza, the late.
Mhm. Naam.
Ukizisikiza na usikize gospel ya sahii, sisemi ati wote hawaimbi hivyo, kuna watu bado wanaimba hivyo, lakini muziki gospel kiasi kuna modernization, some form of modernization niite hivyo.
Mm. Mhm. Na hii imekuja na uzuri ama imekuja sasa kuharibu? Juu ukiangalia generation ya sasa wanataka hiyo modernization sana kuliko zile za kitambo.
Nitasema ni both ways, sababu kiasi utapata kuna muziki zinaimbwa na zingine, okay, mi husema that is according to me, gospel inatakana kuwa focus ni Biblia na Mungu ama Yesu.
Mm.
At least that should be our focus.
Mm.
Lakini unapata siku hizi sometimes unapata the tofauti ya muziki gospel na muziki wa dunia inakuwa very narrow.
Mm. Mm.
Sababu ya hiyo tunasema usasa. Kwa hivyo nimesema ni both, kwa sababu kitu ya kwanza, kwa nini nasema ni both, ni huo muziki unavutia sana sana vijana kanisani.
Mm.
Ukienda mahali popote kuna hiyo muziki utapata vijana wanajaa. Kwa hivyo wanamkaribia Mungu in some way na unawapata wamejaa makanisani.
Mm.
Lakini the negative part of it ni sasa unapata tofauti kati ya huo muziki gospel ya sahi, some of the gospels na muziki wa dunia inakuwa very narrow. To an extent that mtu anaweza kuja kanisani na akatenda dhambi akiwa kanisani na atasikia akiwa very comfortable because of that.
Mm. Mhm. Aha. Ndio maanake nikauliza, is it a threat ama wewe unaona iendelee kwa hivyo ama nyinyi kama ambao mko katika ulingo huo muweze kufanya kitu kuweza kubadilisha ili hiyo nini isikuwe narrow ikuwe apart.
Kubadilisha ni ngumu sababu kila wimbo uko na mwenyewe.
Mm. Mm.
Unajua mwimbaji lazima uheshimu kazi ya mtu mwingine.
Yes.
Hiyo when it comes to kuimba, mimi nimeimba zangu, ukaamua kuimba zako leo, itabidi niheshimu nyimbo zako vile ziko, the way they are, because that is your work.
Mm.
Na hivyo ndio umeamua kuzifanya.
Mm-hmm.
Kwa hivyo inakuwa ni ngumu sana kusema tubadilishe, kwa sababu nimekuambia kiasi pia ina draw a lot of youth kwa kanisa.
Mm.
But maybe the way we do it, tunatakana kuwa careful such that hata hawa youth wakiingia kanisani, wacha tuwaongoze kwa njia ya Mungu.
Mm.
Wasikuwe wameingia kanisani na wakabaki kwa dhambi wakiwa kwenye kanisa.
Yes. Mhm. Aha. Asante sana. Na tukiangazia sasa siku za usoni, unatarajia kuwa sasa nyimbo kama zako zitakuwa zikisikilizwa in future kama zitakuwa zitafika pahali watu waweze kuzisahau?
Ningetaka nyimbo zangu ikiwezekana ziendelee kusikika in future.
Mm. Mm.
Na najua inawezekana sababu kuna waimbaji wenye waliimba kitambo na nyimbo zao bado zinasikika saa hii, na hata ukizisikiza unasikia bado zinakubariki.
Mhm. Mhm. Asante. Umesema unapania kuimba Kiluya siku ni albamu ya pili.
Ya pili.
Aha, ambayo inatoka lini? Ama ni mpango wa Mungu tu?
Possibly next year.
Mm.
Next year maybe by mwezi wa 6, panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, nategea nitakuwa nimetoa my second album.
Mm. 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 So kumaanisha first album inafanya vizuri, hela unazo, imeingiza sana. Ama ehe.
Sio sana mambo na pesa, ni mambo na kumtumikia Mungu.
Aha.
Ni kumtumikia Mungu, na vile nimekuambia, kiasi mimi Mungu amenibariki nina kazi.
Yeah. Mm.
Si kazi kubwa ati inaniletea pesa mingi, but ni kazi yenye nikitaka kufanya kazi ya muziki na niingie studio niende kutoa nyimbo, maybe nitaipatia support kidogo tu.
Mm.
Ninaweza enda na nikatoa audio, nijipatie muda mfupi na niende nitoe video.
Mm.
Kwa sababu ya hiyo, then inakuwa ni si ati sababu huu wimbo umeuza ama umeleta pesa.
Mm.
Na pia muziki, ukaamua kufanya muziki, especially nyimbo za Mungu kutafuta pesa, then unaweza imba album ya kwanza na ukaacha, ukaenda kufungua biashara.
Aha. So unasema mziki wa gospel hauuzi ama unamaanisha nini?
Sisemi hivyo.
Naam.
Sisemi hivyo.
Mm.
Nyimbo zangu ni mpya. Possibly zitakuja kuuza ama zinaenda zikijiuza pole pole.
Mhm.
Sina issue na hiyo. Sijui kwa sababu ndio nimeimba mwezi wa 6 tu. Audio yangu ni ya mwezi wa 6, video yangu ni ya mwezi wa 8.
Mhm. Mm. Mm.
So ni nyimbo zenye bado watu wanaenda wakizifahamu with the time.
Mm. Mm.
Kwa hivyo ni nyimbo najua zinaweza julikana with the time na zikaleta pesa.
Mhm.
Lakini siimbi sababu ya pesa, but pesa zikikuja, amen.
Mhm.
Na zije.
Kabisa. Ehe, Elizabeth, unajua wasanii wengi sana wanatoa wimbo moja, wanaupatia muda uweze kuingia kwa watu, ndo ndiposa waweze kutoa wimbo mwingine. Wewe umekuja na album mara moja, umeweza kuiachia. Mbona uliamua hivyo, hukuamua kutoa moja moja?
Niliamua hivyo sababu nyimbo zangu niliona niko na nyimbo enough za kujaza album. Na wakati nilianza kutafuta pesa ya kufanya production, Mungu akanifungulia fedha.
Mm.
Kwa hivyo sababu fedha nilikuwa able kupata fedha, nikaona hakuna haja niende nikitoa wimbo moja moja. Na pia sababu mimi nafanya kazi, kupata huo muda wa kwenda studio niende nifanye wimbo moja, nitafute nafasi niende nifanye wimbo mwingine, inaweza kuwa challenge kwangu.
Mm.
Kwa hivyo ile muda nimepata mfupi, inabidi nijaribu sana kutumia huo muda as long as niko na fedha. Pesa zikiwa, ningetaka nitumie huo muda vizuri kwenda kufanya production, ndio nisije pia nikasongwa na mambo ya kazi.
Mhm. Asante. Tukiangazia maswala ya mziki tena huo wa gospel katika taifa hili la Kenya. Tumeona nyimbo za mataifa mengine ikiweza kukubalika sana hapa. Sijui kama mziki wenu nyinyi wanamziki wa gospel Kenya pia unasikizwa sana katika mataifa ya nje, kwa mfano tu Tanzania kule.
Nafikiria unasikizwa, though Watanzania wako mbele.
Mm.
Kusema ukweli, mimi nikisikiza muziki wa Tanzania na wa Kenya, especially gospel, unapata kiasi wanakaa wako mbele.
Mm.
But ninajua with the time Mungu atatusaidia, hata sisi tutawafikia. Kwa hivyo ninajua hata muziki wetu unasikika huko, sababu hata sisi pia tuna waimbaji wazuri.
Mhm. Mhm. Mm. Ukiwa mmoja wao, sio?
Mimi nikiwa mmoja wao.
Ehe. Ama labda ni Kenya, unapata Wakenya pia wanafanya maswala ya sheng katika nyimbo zao, na ni lugha ambayo kidogo huko nje watu wataielewa vizuri. Shida imekuwa nini ukisema Wakenya tujafikia hapo kwa sasa?
Ni kitu siwezi explain juu ni, unajua mi husema mambo ya gospel ni about moyo wa mtu.
Mm. Yes.
Kuna vile waimbaji wawili watakuja hapa waimbe na nisikie wimbo wa mtu mmoja umeniguza kuliko wimbo wa mtu mwingine.
Mm.
So Tanzanian songs mi huzisikia zikiwa ni nyimbo zinaguza roho yangu sana. Na sisemi ati nyimbo za Wakenya ni mbaya, sisemi hivyo, lakini I am saying ukicompare. So si ati sisi tunaimba nyimbo mbaya, mi nikiwa mmoja wao, hatuimbi nyimbo mbaya, lakini nimesema kiasi muziki wa Tanzania unaonekana uko juu kiasi. But hata sisi tutawafikia na possibly maybe tutawa overtake, you never know.
Mm-hmm. Asante sana mtazamaji, bado niko naye hapa, zidi tuma jumbe zako, tuweze kuangazia hapa naye Elizabeth Chetambe kwenye burudani na sanaa.
Swala la upcoming artist, najua tena changamoto ni nyingi sana, maswala kifedha na maswala mengine mengi sana. Najua ni changamoto ambazo pia umeweza kuzipitia, na labda kama unaweza tufahamisha tu ni vipi uliweza kuzi overcome baadhi tu ya changamoto.
Especially ukiwa mwimbaji mara ya kwanza, uko na nyimbo zako, unafaa kwenda studio.
Yeah.
Kitu cha kwanza ni hujui hiyo studio iko wapi, especially kama hujawahi imba na mtu, hata hujui producer ni nani na utamtafutia wapi. So inabidi ukue kwa hizo harakati za kutafuta producer, na sometimes kuna waimbaji wenye wameimba mbeleni, unajaribu kuulizia mtu, kuna wale watakusaidia na kuna wale hata ukimwambia ile information atakupatia unaona iko very sketchy. So hizo ndio some of the challenges, like kitambo uende uingie kwenye studio urecord inakuwa ni ngumu, na pia wanamuziki wengi tunakumbwa na swala la fedha. Unapata mtu ni mwanamuziki ndio ako na nyimbo, lakini zile pesa hata za kuingia studio atoe wimbo mmoja hana.
Mm. Mm-hmm.
Inakuwa ni swala ngumu sana, lakini kitu nitasema ni kati ya hiyo mambo yote ukimwamini Mungu, Mungu atakufungulia njia. Kama ni fedha Mungu atakupatia. Kama ni mtu wa kukusaidia uingie kwenye studio, hata ukiingia studio hujui ni nini, what is expected of you.
Yes. Mm.
Unaingia huko ni mara ya kwanza, hujui ni nini ufanye kwenye studio, lakini Mungu akikusaidia hizo vitu zote unakuja unazi overcome with time. Hata ukitoa muziki wako hujui uanzie wapi. Apart from pengine kuimba kwenye kanisa, inakuwa ni ngumu sometimes hata kuapproach pastor ukuje umwambie mimi nimeimba, niko na gospel.
Mm.
Unajua hata mchungaji pia angetaka asikize hizo nyimbo ajue zinakaaje. Na sometimes pengine atazisikiza na zisimpendeze na ni ngumu akwambie nyimbo zako si nzuri sana.
Mm. Mm.
Kwa hivyo those are some of the challenges.
Mm-hmm. Aha.
Hata kuuza muziki pia inakuwa ni kazi ngumu kiasi.
Mm. Mm-hmm. Wewe umekuwa na role model katika masuala ya uimbaji kibinafsi?
Ya, kuna watu napenda uimbaji wao.
Mm-hmm.
Kwa mfano, wacha nianzie hapa Kenya. Ninapenda sana vile Eunice Njeri ana worship.
Yes.
I like the way she sings. Huyo ni mwimbaji mmoja ambaye nimependa sana. Especially yeye vile anaimba nyimbo zake. Si ati wengine wanaimba vibaya, but nyimbo za Eunice Njeri zinanibariki mimi sana.
Mm.
Napenda Don Moen. Don Moen is a worshipper. Napenda style yake ya kuworship. So anytime hata kabla niimbe, mimi nilikuwa nafurahia vile wanaimba.
Mm.
Mpaka unaona kama ungepewa chance uimbe, ungependa uimbe kama wao, kitu kama hiyo.
Mm. Mm-hmm. Sijui unapania labda kufanya collab pia in future katika kazi zako, na ni msanii yupi?
Sijafikiria mambo ya kolabo. Mimi nimekuja kwa uimbaji juzi. Saa hii bado na concentrate na uimbaji wangu. Na niamini Mungu anisaidie nione mahali nitafika. Lakini kolabo ikaja at God's time.
Yes.
Siwezi ikata. I will consider it, niangalie. Bora ni msanii tunaweza elewana na nione tunaweza endanishana tutaimba. Siwezi sema sitafanya. Lakini si kitu ati natafuta sana sana, sababu saa hii mimi nataka ni concentrate na uimbaji na kuinua jina la Mungu.
Mm-hmm. Mm-hmm. Asante. Ushirikiano sijui uko vipi kati ya wasanii? Najua Nairobi pia ni tofauti sana na huku nyumbani na ni wengi sana nimekuwa nao hapa, wanasema wasanii ambao wamefika wako pale juu hawataki kuwashika mkono waweze kuwapa mwelekeo. Sijui kwako imekuwaje?
Hiyo ni ukweli. Sometimes the first thing ni au watu hata kuwafikia ni ngumu. Hata ukienda kwa page ya mtu, kwa mfano mimi niko na page Facebook, uende ulike page ya huyo mtu na ujaribu kumuinbox umuongelesha, unapata wengi hata hawarespond.
Mm.
Hata pengine unauliza tu mtu, nimependa nyimbo zako, unajua umeona nyimbo zake na umeona production yake ni mzuri, unataka umuulize hizo nyimbo umeproduciwa na nani. Unapata wakati mwingine hakuna response, so unabaki hapo hivyo. So kitu ya kwanza hata kuwafikia pekee inakuwa ni ngumu.
Mm.
Unaona mwimbaji ako hapo ako sawa, lakini hata kumpata tu ni ngumu, na hata ukimpata vile unasema, interaction yao na wasanii wa chini inakuwa ni very poor.
Mm. Yeah. Mm-hmm. So tutarajie Elizabeth akifika hapo pia siku moja itakuwa vigumu kumfikia ama uko tofauti?
Naomba Mungu anisaidie sana.
Eh.
Mimi naomba Mungu anisaidie sana.
Aha.
Hata nikapanda kiasi gani, niwe ni mtu wa kushika watu mkono na kuwasaidia, because hata mimi mwenyewe nimeanza from humble beginnings.
Mm. Mm. Mm-hmm. Elizabeth, ukiangalia katika nyimbo hizi zingine za kidunia, Kuna ile segmentation, ukiangazia mtu mwenye amefanya nyimbo zake Nairobi iko tofauti na ule amefanya Mombasa na ule amefanya Kisumu na ule amefanya Bungoma, pia zinakuwa ziko tofauti. Katika gospel sijui nyinyi kama iko hivyo ama ni iko aje?
Gospel sioni tofauti kwa sababu focus ya gospel nimesema ni Biblia na Mungu. So unapata because we are singing about the same thing. Unajua hizi nyimbo zingine secular, utapata kama ninaimba kuhusu utamaduni wa Wajaluo na niimbe utamaduni wa Waluhya ama mwingine anaimba juu ya Kikost, lifestyle zao ni tofauti, their foodstuffs ni tofauti, utamaduni wao ni tofauti. But unapata gospel our focus ni the same thing. Na ndio sababu unapata mtu akiimba gospel ya Kenya na ya Tanzania, hata wacha ati makabila, utapata the core thing ni moja.
Na pia tukiangazia nyimbo hizo za kitamaduni za Kibukusu, za Kiluhya ambayo unapania kuweza kuanza kuimba. Kuna wale ambao wako kitambo na wanaimba nyimbo hizo. Sijui utafanyaje ili uweze kuhakikisha pia nyimbo zako zinakubalika. Na pia tukiweza kuangazia lugha tofauti, kuna wale ambao wameweza kushika. Ukiangazia Emmy Kosgei pia nyimbo zake zinasikizwa sana na hata wale ambao si wa kutoka lugha yake ya Kikalenjin. Unahakikisha utafanyaje kuhakikisha nyimbo zako zinapenyeza kufika mbali?
Sijui nyimbo zangu nitaziimba vile nimepewa. Mi nitaziimba vile nimepewa hivyo tu, because mambo ya like kusema packaging na nini, mimi sijui marketing vizuri sana ama packaging ya wimbo, lakini Mungu akinipa wimbo nitauimba hivyo hivyo vile amenipatia. So that one napanga kuziimba tu hivyo vile zimekuja.
Asante sana. Mtazamaji, shukran sana. Ni wengi sana wanazidi kufuatilia kipindi moja kwa moja wakiwa maeneo tofauti ya taifa hili la Kenya ambao wanafuatilia pia. Shukran kwenye ukurasa wa Facebook, jumbe zinazidi kutiririka hapa, wengi sana wakisema wanafurahia uimbaji wake Elizabeth Chetambe. Kuna mmoja hapa anasema ni John, anasema angependa kuanza kuimba na ako na talanta lakini hana hela. Afanyeje?
Swala la kukosa pesa ni swala la kawaida, especially kwa waimbaji. Lakini kitu ningetaka kumtia nguvu ni kwanza, kama ako na nyimbo, wacha hizo nyimbo, aombe Mungu amsaidie, kwa sababu Mungu ni Mungu wa kufungua milango. Mungu anaweza mletea hata mfadhili na akakuja akasupport hiyo kazi yake na akaenda akafanya. Lakini kama ni kuanza kuimba, hata kama ni kuanza kuimba wimbo mmoja, aingie kwenye studio na arekodi wimbo mmoja atoke nayo. Akiomba tu Mungu apatie huo wimbo kibali, unapata inaweza msaidia akaenda akafanya zingine haraka. Kwa hivyo asivunjike moyo. Yule mwenye unasikia uko na nyimbo na hauna fedha, amini Mungu, Mungu mwenye fedha. Unajua Biblia inatuambia fedha na dhahabu ni zake. Anaweza fungua mlango kutoka hata mahali hukutarajia na ukapata hizo fedha na ukatoa hata albamu mbili zikiwa pamoja.
Asante. MC Vajo, shukran sana, anasema anatizama Sirengo Doda Mwati Junction Mwanze Kinyozi watching live, mwambie atie bidii kwa kazi zake. Anasema I'm watching here with my wife Makilet Simiyu. Aha, asante sana. Daniel Hakiles Nyongesa anasema akiwa maeneo ya Chesamisi, amsalimie Madam Chetambe, umwambie azidi kutia bidii na Mungu amuinue hata zaidi.
Nimesalimika.
Moses Chuchu wa Bituyu unasema unafuatilia kwa sana show. Alafu Edwino Bitute unasema uko maeneo ya Khayega kule kaunti ya Kakamega. Pia unasema unafuatilia kwa sana show. Shukran sana, wengi sana wanazidi tuma jumbe zao, zidi tuma jumbe zako tu hapa, tutazidi kuziangazia.